Waweza kulivunja agano? Ndio kichwa cha somo. Je, waweza kulivunja agano? Hiyo ndio point yetu, ndio title yetu. Je, waweza kulivunja agano? Kama swali fulani. Haleluya. Haleluya. Je, waweza kulivunja agano? Yako maagano yanayoweza kuvunjwa na yako maagano ambayo hayawezi kuvunjwa. Hapo ningependa wote mtakuwa na madaftari mnaandika. Wakina baba nilisema mnanunua notebook kama hizi za kijanja zaidi. Zingine wanauza 6,000, zingine 5,000, mnanunua hizi kulingana na mkao wenu baba. Na wakina dada wanaojikubali na wenyewe wananunua kama hizi. Ila wamama wa kutaka madaftari ya kliniki, endelee na madaftari ya kliniki. Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo tunazungumza kuna maagano yanaweza kuvunjwa na kuna maagano ambayo ni ya milele. Agano la milele maana yake inathibitishwa kwa damu ya Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Agano la ndoa linaishiaga kaburini, ndio mwisho wa mkataba wa ndoa. Kaburi, mume anaposhushwa kaburini, maana yake wewe unaona maono. Sio unanielewa kitu hapo? Tazama baba, nitakuwa uchungu umeisha saa ngapi? Ndio iko hivyo. Bwana Yesu sana. Kwani unalia, lakini baadaye utahitaji tu kuoa au kuolewa kulingana na umri wako ulivyo. Bwana Yesu sana. Nini? Kwa sababu ni agano la muda. Liko agano ambalo Mungu aliagana na Ibrahimu, liko agano ambalo Mungu aliagana na Nuhu, akaweka upinde, akasema sitawaangamiza mwanadamu tena kwa gharika. Haleluya. Sasa tunataka leo tukaliangalie agano la Daudi na makuhani wake waliokuwepo ndani ya ufalme wa Daudi. Haleluya. Haleluya. Tuangalie hili agano. Na ndio maana yako maagano, maagano yako ni mengi. Agano la kanisa linawakilishwa na damu ya Yesu iliyomwagika Kalvari. Maana kama kanisa limekombolewa msalabani, maana yake ndani ya ile damu liko agano. Amen. Kama liko agano, maana yake ile damu ni agano jipya la kizazi hiki. Kwa hiyo tunapokubaliana jambo lolote, maana yake muhuri wetu ni damu ya Yesu. Haleluya. Tunapoelewana kitu chochote kutoka madhabahuni.
Katika lile